Na uhali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni IMATZ 255 channel nambari 1 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kwa kwanza kabisa ujipatia habari zetu zote za kimichezo. Na taarifa kubwa bwana ya kimichezo leo ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana kibarua kizito mbele ya Horoya, timu kutoka hapa nchini Guinea katika mashindano makubwa hapa barani Afrika. Ninazungumzia mashindano ya Champions League ama ligi ya mabingwa hapa barani Afrika, ambapo leo tutashuhudia mchezo mbalimbali, na miongoni mwa michezo hiyo ni mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Horoya. Kama unavyojua, Simba ndio wakilishi pekee katika mashindano haya ya kimataifa ya klabu bingwa, huku katika kombe la shirikisho tukiwakilishwa na timu ya wananchi Young Africans. So leo bwana, kocha wa Simba Robertinho ana kipengele dhidi ya Horoya. Kama unavyojua, Horoya sio timu ya kuwachukulia poa. Horoya ni bonge ya timu kwa sasa inajulikana Afrika nzima kwa uwezo waliokuwa nao. Sasa Robertinho afanye nini ili kuweza kutoboa mbele ya timu ya Horoya? Watu wengi wamekuwa wakiuliza hilo swali. Sasa kama unavyojua, Robertinho naye sio kocha wa kumchukulia poa. Robertinho ni miongoni mwa makocha hodari. Kama unavyojua, aliwaingiza timu ya Vipers katika hatua ya makundi katika mashindano haya ya klabu bingwa hapa barani Afrika. Tumeshuhudia jana Vipers bwana wamelambwa kipigo cha mabao 5-0 dhidi ya Raja Casablanca, timu kutoka pale nchini Morocco. So bwana, leo Simba yashuka dimbani kukipiga dhidi ya Horoya, na Robertinho bwana atakuwa na kipengele cha kufanya ili kuweza kupata ushindi mbele ya Horoya. Raja Casablanca jana alikuwa akicheza nyumbani, alimpa poa Vipers mabao 5. Je, leo Simba itakuwaje? Atashinda, atasuluhu ama atafungwa? Ila matumaini na Simba wengi ni kwamba kama akikosa ushindi basi Simba rudi na suluhu hapa nchini Tanzania. Sasa nafuatilia IMATZ 255 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kwambie tu asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, nikutakia siku njema. Subscribe now IMATZ 255.